Bameri, uko vizuri?
Yes. Niko poa.
Mmeenjoy?
Tumeenjoy Simba Day, tumefurahi. Tunashukuru kwanza, tuko salama wote na jambo limeisha vizuri. Yeah.
Ilikuwa ni miaka 90 ya namna gani mkikumbuka yale mazuri lakini pia yale mabaya, kwa maana changamoto, vilio?
Ni dakika 90 ambazo zimekuwa
Miaka 90. Miaka 90.
Ni miaka 90 ambayo imekuwa mema sana kwetu kama wana Simba. Leo hii wengine tulikuwa hatupo, lakini leo hii tupo, tunaendelea kuiendeleza kumbukumbu ya Simba yetu toka ianzishwe. Kwa hiyo imekuwa ni ya kihistoria kubwa, milima, mabonde tunapitia, lakini kadri siku tunavyozidi kwenda tunaanza kuona mwanga ambao ulikuwa ni mzuri. Ukizingatia hapa katikati misimu mingi tumekuwa hatuna mwendelezo ambao ni mzuri sana kwenye ushindani wa ligi yetu ya ndani ambao ndio ligi mama inayobeba mpira wetu wa Tanzania. Lakini yote kwa yote tunaamini kwamba kwa huku tunakoelekea kwa maadhimisho haya leo ya miaka 90 ya Simba tunaenda kuwa bora zaidi na tunaenda kufanya mengi makubwa zaidi ambao hata watakaokuja kuendeleza historia huko mbeleni itakuwa ni nzuri zaidi.
Mmeridhishwa kiasi gani na performance ya timu kwa maana ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Kenya Police?
Performance sio mbaya, performance ni nzuri, lakini ukizingatia mimi naziamini sana mbinu za mwalimu Steven Barker. Na mimi naweza kukuonesha indirect ukizingatia tarehe 12 tuna mechi ngumu dhidi ya mtani wetu, lakini tumekiona kikosi, tuna mwalimu ana mfumo wa kumiliki sana mpira, ila bado nafasi za kupata magoli imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunamwachia yeye, anaamini na tunajua mashindano yanahitaji ushindani na ushindani unahitaji kushinda. Sasa kama utashinda itakuwa ni kazi bure, lakini kikosi nimekiona, kikosi ni kizuri, maingizo mapya mazuri, wachezaji wanapambana. Nafikiri ni swala la muunganiko tu, kwa sababu timu inahitaji kuunganika then ndo kuweza kupata matokeo. Lakini sina shaka tunapoenda mbele zaidi, kwa kitu nilichokiona leo tunaenda kufanya makubwa zaidi. Kikubwa tu amlishe striker aweze kufunga magoli.
Doumbia anatakiwa azidi kulishwa au unaonaje? Kwa sababu amepata baadhi ya nafasi lakini pia hakuzitumia kwa magoli au bado hajazoea ligi yetu au mazingira na nini.
Nafikiri mazingira, wachezaji wanapotoka nchi jirani kuadapt kwa mara moja inakuwa sio rahisi sana. Inahitaji muda na inahitaji nafasi kidogo kuweza kuadapt mazingira ya sehemu waliokuwepo. Kwa hiyo kwa Doumbia bado tunampa matumaini kwake. Na mimi ni striker mzuri ambaye akitengenezewa nafasi anaweza kufunga magoli. Tegemea tu mwalimu anacheza na mfumo gani. Kama atacheza na ule mfumo wa kumsimamisha namba 9, Doumbia atafunga sana.
Doumbia
Atafunga sana.
Eti.
Yeah.
Shukrani sana.
Yo.